Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ya rabbal alamin. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Taha na tulisimama katika aya ya 55 yenye kusema baada audhu billahi minash shaitani rajim, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, au bimaana maratan ukhra, taratan ukhra. Jambo wale wasioamini kuna kufufuliwa au waliomshirikisha Mwenyezi Mungu wakakataa kwamba kuna siku kama tulivyoumbwa mara mwanzo tutafufuliwa tena. Mustabidina an hadha al-amr, wanaona kwamba ni kitu kiko mbali sana, hakiwezekani kukua, haiwezekani kuwa baada ya sisi kugeuka, baada ya kufa tukageuka mchanga na mafupa yetu yakaozeana, hiya ramim. Wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqah, atupiga mfano amesahau namna gani alivyoumbwa. Qala man yuhyi al-idhama, man, kwa upeo wa akili yake binadamu, udhaifu wake, uwezo wake mdogo, haoni mbali maskini. Man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, hata hawezi akapitumia hata ile akili ya kutafakara kama alivyojibiwa. Qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, qul, mwambie Muhammad, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra. Rudi nyuma utizame namna gani alivyoumbwa mwanzo, ili uone wepesi wake. Kufufuliwa ni wepesi zaidi kuliko kuumbwa kwa mara ya mwanzo, kwa sababu yote mtu anayefanya kitu kwa mara ya pili na kishapata experience ya mwanzo, kila kitu kinakuwa chepesi kabisa, na pale anapotaka kubadilisha, kukuza au kufanya kidogo au kukibana au kukiregeza, anatumia ile mara ya pili. Kwa hivyo intaji yake kile anachokifanya mara ya pili inakuwa bora zaidi, na mara ya tatu zaidi anapata wepesi zaidi na experience zaidi. Hizi ni njia za kibinadamu, za kidhaifu, za kimaumbile. Aliyeumbwa mtu anafanya hivi kidogo kidogo anajiendeleza. Lakini Mwenyezi Mungu kuumba tena kwa akili yako binadamu ni wepesi chochote kufanya tena kuliko kwa mara ya mwanzo. Kwa mara ya mwanzo makosa tele, la Mwenyezi Mungu kama alivyoumba ni wepesi na kila kitu perfect kwa ukamilifu, na kwa kurejesha ni wepesi zaidi kwa akili yako. Ama kwa Mwenyezi Mungu kun fayakun tu, hakuna kigumu, hakuna chepesi. Kwa hivyo anaambiwa binadamu, afaina bil khalqi al-awwal, afaina bil khalqi al-awwal, tumechoka, tumepata tabu, tumeshindwa katika kuumba mara mwanzo, hata tuambie kwamba tutashindwa kuumba tena. Bal hum fi labsin, wako katika ni shaka tu, fi labsin min khalqin jadid, katika kuumbwa tena, katika kufufuliwa tena. Wanaona kama kwamba ni kitu kigumu. Waqalu aidha dhalalna fil ardi ainna la fi khalqin jadid, katika sura Sajda hii tunasoma katika sura Qaf, Na katika sura Sajda tunasoma nini? Waqalu aidha dhalalna fil ardi ainna la fi khalqin jadid bal hum biliqa'i rabbihim kafirun. Hata wanasema nini? Aidha dhalalna fil ardi, tushapotea, tushatawanyika. Maanake wao wanaona akili yake mtu yule kiwiliwili kilichokufa kika mfano hata kikaachwa pale pale juu ya ardhi au kikafukiwa, halafu kile kitu namna gani anavyodecompose mule binadamu yule, akawa akabaki akarejea mwisho kama udongo, kama mchanga, kama ilivyo mchanga vile vile, kama ilivyokuwa mwanzo. Bali mchanga ule ukija upepo unachukua sehemu ya kiwiliwili chake inapeleka sehemu nyingine.
Pengine kaingia katika mchungwa pale au mtende kwa Arabuni au wapi wapi au popote. Hasa ile si imeshachukuliwa, vipi ataweza kukusanya tena mchanga wake ule kiwiliwili kile? Ala, yaani kitu kidogo. Sheikh Sharawi anasema mtu afikiri, yule mtu alikuwa na kilo 120 akafanya mazoezi mpaka akabakia kilo 100 au 90, kakonda kweli kweli. Taibu, kilo 30 zimekwenda wapi? Kimepungua kitu katika akili yake, katika kufahamu kwake, katika kwenda kwake na kurudi kwake, katika tafikira zake na katika uwezo wake, kimepungua kitu? Kijapungua, na kilo 30 zimepungua katika mwili wake, lakini kile pale pale, na kinachokuendesha ni roho iliyotiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanallah. Kwa hivyo hakuna kitu nini anajua qalimna. Aya inasema nini katika Surat Qaf? Tunarudi tena kwenye Qaf. Qad alimna, kwa hakika tunajua, ma tanqusu al-ardhu minhum, kitu gani ardhi inachukua katika miili yao, kitu gani kinachukua ardhi inachukua katika miili yao. Sehemu moja moja kiwili chako kinakwenda wapi? Hata aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kinachobakia katika kiwili chako ajabi dhanab, ajabi dhanab ndio chenye kubaki. Kila mtu anayekufa na anateketea, anapotea kabisa, anageuka kama udongo, isi kinachobakia kwake kijifupa kidogo, coccyx sijui anakitaja, kiko chini kabisa katika skeleton yake, katika vertebral column. Alafu hichi kijiji ajabi dhanab kinabakia mpaka siku ya Kiyama. Itaponyesha mvua, kila kile kitarudi tena katika maisha yake kutokana na hichi kijifupa kidogo, ajibi dhanab, hichi akiozi akiharibika kwa chochote, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo qad alimna ma tanqusu ardhu minhum, chochote ardhi inayochukua katika miili yao wale wafu, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Sio hivyo tu, anasema nini tena? Wa indana kitabun hafidh, tuna kitabu chenye kuhifadhi kila kitu. Kama kule ilipokuja ile aya qad qala ilmuha inda rabbi fi kitab, aya tulisoma kabla aya 51 sio 52 juu hapo katika sura Taha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anajua kila kitu kuhusu kiwiliwili kile. Unapoona aya kama hii, minha khalaqnakum, kutokana na udongo tumekuumbeni, wa fiha, na udongo huo huo, nuidukum, tutakurejesheni. Wa fiha nuidukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutokana na udongo huo tunakutoeni. Ukiona haya kama hivi, minha khalaqnakum, min, neno min kunategemea kutoka kwendea ila, minha khalaqnakum wa fiha iwe wa ilaiha, min ila, sio kutoka, from to, wa ilaiha. Kwa nini imekuja fiha? Ndio kama alivyosema watu kwamba ukitizama umri anaoishi binadamu miaka 60, 70, 100, 120, ukilinganisha na ardhi yenyewe na udongo ule ambao yeye alioumbiwa miaka milioni ngapi? Umri gani? Si miaka 60, 70 mbele ya umri wa ardhi. Unaposema min ila, kitu ambacho kinachojulikana kikubwa baina pale hapa, baina hapa mpaka hapa, lakini sehemu duchu ya umri wa ardhi kama kwamba ile ila hahitaji minha wa fiha, au kama wengine walivyosema kwa nini kaja minha khalaqnakum wa fiha, hajasema wa ilaiha wa fiha, yani bado still juu ya ardhi ni kama kwamba chini ya ardhi, kwa sababu juu ya ardhi kuna nini, atmosphere ya kilomita zaidi ya 100, 100, 110 mfano. Na unapokwenda juu na rays inapopiga, sun rays inapopiga kwanza inapita katika nini, katika atmosphere, atmospheric nini, surrounding ya ardhi, hata ifike katika wewe bado uko fi ardhi. Na hapo tupoona utukufu wa Qur'ani unapokupa maneno hasa pahala pake, unaposoma aya huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula, yeye ndio alokujalieni ardhi hiyo nini, kaidhalilisha kwa ajili ya maslaha yako binadamu, taskhir kulli shay min ajli hadha binadamu alladhi karamahu Allah, huyo aliyekirimiwa na Mwenyezi Mungu. Anasema nini Mwenyezi Mungu? Anasema nini katika sura Tabaraka al-Mulk? Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha. Ingelikuwa ala, si mnakwenda juu ardhi fi manakibiha, kwenye manakib, pembe zake zote. Wakulu min rizqi, kulu min rizqillah.
Basi mjue ilaihi nushur. Kwa hivyo hakuna kupinga tu, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sasa hii ni challenge kubwa sana, hii ni challenge kubwa sana. Ajue kila mtu kwamba maneno aliyosema Mtume saa sallam kwa kusingizia kwa ni maneno yake, sio kwamba amepokea kwa Mola wake. Kwa challenge maneno kama haya, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, wanakuja kugundua kwamba minha, ikiwa ni hivyo, manake mwanadamu awe sawa sawa na mchanga, kama ni hivyo. Na leo ukitizama binadamu kama wanavyosema wanasayansi kwamba binadamu alkhalq alawwal kad alina alkhalq alawwal ni kiumbe mara mwanzo, mina khalaqnakum alkhalq alawwal, kama alivyoumbwa Adam, kullukum min Adam wa Adam min turab, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyote kutokana na Adam, Adam kutokana na udongo. Au kama kusema inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam, mfano wa Isa mtaka kumwita Mungu mtoto wa Mungu wale sasa kaumbwa na udongo. Kamathali Adam, inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam, inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turab. Isa khalaqahu min turab. Kwani katoka kiwiliwili chake kutoka kwa mamake Bi Mariam, na Bi Mariam katoka kwa baba na mama mpaka kwa Adam. Kwa hivyo asili yake pia turab. Na leo dalili kubwa ukitazama binadamu namna gani anavyoyayuka akabadilika, kunaanza kutoka gesi na nini na kila kitu, mpaka mwisho anakuwa kama mchanga. Constituents zake alizokuwa nazo katika kiwili chake alichoumbika, aliyoumbia kwayo kwa vitu hivyo, utaona vile wanasema kuna 16 elements ambazo unazikuta katika udongo, katika mchanga. Na ukiwacha traces ndogo ndogo za iron au manganese au zinc au copper au selenium, vitu ambavyo vidogo vidogo vipo ambavyo hivi vinahitajika katika mwili, lakini ukitazama vilivyobakia vingi kwenye mchanga, kwenye udongo upo na unapatikana katika kiwiliwili cha binadamu. Uki analyze kiwiliwili chake utakuta nini? Mada zile ambazo zilizokuwepo kuanzia oxygen na carbon na hydrogen, alafu na calcium na magnesium na phosphorus na sulfur. Hivi vitu ambavyo katika kiwiliwili kinapo decompose mwili wake inageuka kule. Hata wanasema Antoine Lavoisier wa karne ya 18, Mfaransa huyu, Antoine Lavoisier katika 1789 aliposema kwamba nini ile kwamba katika law inayofahamika law of conservation of mass, kwamba mass kila kitu kinabakia kile vile, basi kina change from form to form. Law yake huyo alivyosema Lavoisier. Lavoisier anasema nini? A law of conversation, no, conservation, sio conversation, mazungumzo, conserve, kuhifadhi, conservation of mass ina nini? Ati wao wanasema ina date back from 1789, lakini minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum haimo hiyo maneno aliyosema Jabir Hayyan ambaye anajulikana kwamba nini, the father of chemistry. Huyu Lavoisier anajulikana kwamba nini, yeye ndiye kwa kuwa amediscover huyu Lavoisier kwa kusema kwamba mass is neither created nor destroyed, huwezi kucreate wala huwezi kuharibu in chemical reactions. Inapotokezea chemical reactions inabadilika kitu kinageuka sukari, inageuka carbon, sio au sio? Chemical reaction. Lakini sasa hivi inabakia from one form to another, lakini inabakia conserved katika nini? Katika ulimwengu unabakia vile vile. Kwa hivyo hakuna kitu chenye kupungua kuzidi. Kwa hivyo binadamu, Mwenyezi Mungu asema kiwa kinapunguza ardhi, qad alimna tanqusu ardhi minhum. Kwa hivyo huyu wamemwita nani? Wamemwita ndo father of nini, of chemistry huyu, lakini wanasahau kwamba alimtangulia 1,000 years back. Huyu 1789, wewe ukija katika 737 Jabir ibn Hayyan zamani, wanamwita the father of Arab nini chemistry, yani yeye ndio bwana wa Arabu tu, lakini Lavoisier ndio mwenye kuchukua sifa zote hizo. Kwa hivyo tukitizama kwamba binadamu na kiwiliwili chake baada ya kusha kudecompose inakuwa sasa na vile vilikuwa katika nini, katika ardhi, na imechanganyika tu katika ardhi, inakuwa part of it, sehemu karudi kule kule, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa hivyo vipi utapinga kwamba wewe utarejeshwa tena mara ya pili? Kwa hivyo nimesema nini, huyu Lavoisier Mfaransa huyu ndo anaitwa yeye ndo nini, the father au kwa the father of nini, modern, ati anaita nini, modern chemistry. Ama Jabir ibn Hayyan wanaita the father of Arab chemistry. Yani yule ndo alioanzisha hasa, na miaka baina 737 mpaka 1879, karne zaidi ya miaka 1000 hapo, 1000 na anakuja huyu kupewa cheo ambacho anastahiki yule mchemist wa mwanzo wa Kiislamu. Na tukitizama kiwiliwili cha binadamu, alkhalqu alawwal khalq Adam, halafu nini, ya ayuha nnas in kuntum fi raibi min alba'thi, mnakataa kwamba mfufuliwi wenyewe, fa inna khalaqnakum min turab thumma min nutfa thumma min alaqa thumma min mudgha mukhallaqa wa ghairi mukhallaqa ila akhir. Lakini sasa ukitazama binadamu walivyoumbwa kama zilivyokuja katika aya nyingine kwamba binadamu katika khalqi alawwal ameumbwa kwa udongo, alkhalq thanawi au khalq thani inakuja nini hii qaida tanasul aliyoweka Mwenyezi Mungu kwamba lazima papatikane nini, maji ya mke na mume for reproduction. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uzazi lazima papatikane kuingiliana kwa aina mbili ya nini maji. Wallahi ukitazama Mwenyezi Mungu kajalia kwamba minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, mtu yoyote anaishiwa na mtu wake astahimili hata siku mbili kumweka, siku tano, wiki, astahimili mbio mbio mrejeshe wa hiyo wa fiha nu'idukum, mbio mbio anamrejesha, au uongo bwana? Amweke kwake kama anaweza, subutu, anampeleka mwenyewe. Na tena basi binadamu huyo hajajua mpaka alipofundishwa na nani? Na kunguru. Kunguru wa ibnai Adam wanapogombana wanaita Habil na Qabil, lakini Qur'an haijasema kitu. Hal majina hayo Habil na Qabil, Abel and Cain, kama wanavyosema wenyewe kwa Kizungu. Haya, Allahu aalam. Lakini Mwenyezi Mungu amesema nini? Amesema katika Qur'ani, katika kuelezea kwamba katika aya ya Al-Maida aya 31, fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi, anachimbua chimbua ardhi, anafanya nini? Liyuriyahu, amuoneshe yule aliyeua aliyemwanduguye, liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, namna gani alifunike katika ardhi, fiha nuidukum, yuwari sawata akhi, amuoneshe. Waqala ya wailata, ole wangu mimi, ajaztu an akuna mithla hadha alghurab, nimeshindwa kuwa kama huyu kunguru nimeshindwa hakuna mithla hadha alghurab, fauwaria sawata akhi faasbah min annadimin, katika watu waliojuta. Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba binadamu, khalaqa insana min turab, halafu kamuumba min salsalin kalfakhar, lakini salsal min asili yake kutokana min hamain masnun, udongo changa na udongo ukichanganyika, alafu kisha ukianza kukaukiana, alafu inageuka inakuwa nini? Udongo mkavu, inayo ni hamain masnun. Lakini sasa unatoa sauti kama unavyosema, amekuelezea hamain masnun, alafu inakuwa nini? Salsal, inakuwa kama matope, kalfakhar. Aya nyingine kalfakhar, wa khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar wa khalaqa aljanna min marijin min nar, katika flame moto kaumbwa jini. Kwa hivyo baina udongo ukaanza kukauka, ukaanza kutoa sauti, ukageuka kama matope, matope makavu, ndio stage ya turab, Tin, na inapopata maji Alafu inakuwa baada ya tin inakuwa nini? Hama masnun, baadaye nini? Inakuwa nini? Salsal. Salsal iko tena kama matope. Alafu nini? Pakipuliziwa roho tu hapo kama binadamu. Huyo unamwona binadamu mbele yako, huyo unajiona mwenyewe. Wakadhalika, ukitaka kujua uhakika mambo, kinyume chake reverse action inatokezea. Kwa kitu cha mwanzo ili apotee ende zake atoweke, kitu cha mwanzo kile ruhu, wanufikha fihi min ruhillah, binadamu huyu anapopuliziwa ruhu kutoka kwake mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa amri yake aliyompa malaika. Sasa hivi time tayari miezi 4 ishatimia tumboni kwa mamake, mpulizie roho, alafu nini, mwandike kila kitu chake, riziki yake, umri wake, nini chake, kila kitu chake naandika. Alafu ukitizama unapo reverse action lazima itokezee, si mwisho imetoa roho, basi kitu cha mwanzo itoka roho. Ikishatoka roho inakuja zile stage za nini, turabu kwenye maji, baada ya maji yakikauka na ukavu na stage zile inaja turab, nutfa ile turab, kisha baada ya turab inakuwa nini, hamai masnun, alafu salsal, alafu nini, ruh, tunakuwa binadamu na kiwili chake kama kilivyo kilaini na nini. Lakini tena Mwenyezi Mungu kamjalia na vitu chungu zima ndani ya mwili, mafupa na nerves na kila kitu. Lakini sasa ikianza kutoka ruhu tu kinarejea katika stage ya salsal. Ikielewa baada ya muda inachukua ina decompose zaidi, inarudi katika stage ya hamai masnun, alafu inarudi tena mpaka inakuja tin, mpaka inakuwa inachanganyika katika ardhi. Huyu ndiye binadamu aliumbwa. Kwa hivyo ukitaka kujua basi inakuwa kinyume, inarudi. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba binadamu. Si ukitaka unapojenga nyumba si unaanza foundation chini, alafu na wenzako tabiki awal thani, unakwenda floor 1 2 3 4 mpaka mwisho. Na siku unapotaka kuivunja jengo unaanza juu kwanza, juu chini ya pili yake mpaka unafika kwenye foundation. Asifu hivi kadhalika alkhuruj minha khalaqnakum, kutokana na ardhi hii. Minha ha bila shaka min ardhi alladhi ja'ala lakum al-ardha juu mahda, aya juu. Kwa hivyo imetumika ile kadhamir ha muannath, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, na humo tutakurejesheni. Wa minha, na kutokana humo tena, nukhrijukum taratan ukhra, bimaana maratan ukhra. Haya yote baada ya kuelezewa Firaun, kakana Firaun wake akapinga. Na aya inayofuatia tunasoma tunasema ni aya yote anasikiliza, lakini kama kwamba hata habari hana. Anasema walaqad arainahu ayatina kullaha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad arainahu ayatina kullaha, lakini result yake ni fakadhaba wa aba, fakadhaba wa aba. Walaqad arainahu, na kwa hakika tulimwonyesha, ayatina, aya zetu, kullaha, ayat jamu, ayatun ayat, sio jamu. Na kwa nini imetoa kasra hii? Jamu mansub, laqad araina ayatina ayatina, lakini mansub nasbu yake kwa sababu nini? Jamu muannath salim, ayati imekuwa kwa kasra, mansub bil kasra, na dalili kullaha fatha, mansub bil fatha, zote zote mansub maf'ulun bihi, ayatina kullaha, haijawa kulliha, kwa sababu nini? Mtendwa maf'ulun bihi. Walaqad arainahu ayatina kullaha, lakini fakadhaba, fakadhaba, alikanusha, wa aba, na kanini, akakataa.
Kukanusha na kukataa. Yani kadhaba hapa, kadhaba bil ayat, au sio? Amezikataa ayat. Wa aba an yu'min, amekataa kuamini, kakadhibisha ayat na kakataa kuamini. Kwa hivyo na njia aliyotumia strategy ya ili kukataa jambo, lazima utie tuhuma, kutuhumu, kumtuhumu na kumpatika uongo asiko nao. Ndio kwa maana aya zinafuatia nini za kuja nini? Qala ajitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa, shageuka sihir, na sihir ndio nyinyi mlioleta. Haya, inshallah tutaelezea katika darasa ijayo namna gani uslubu alitumia Firaun katika kuyapinga na kukataa, takdhibuhu, kukidhibisha kwake na kukataa kwake. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.